Kwa majina naitwa Agnes Mushi.
Ndio.
Nakaa Kariwa.
Ndio.
Mungu amenitendea mengi. Nilikuwa nikilala usiku naota watu waliokufa.
Aha.
Nakuwa usingizini nalia sana. Baada nikiamka asubuhi lazima nisikie jirani kuna mtu amekufa. Hiyo ilikuwa ni mtesa kweli. Nilishindwa kuvumilia siku yote na nikalala. Nikaota hivyo hivyo, nikampigia mamangu simu, nikamwelezea. Kabla hata sijamaliza akasema huku tuna msiba. Nilikuwa nateseka sana usiku, naona vitu vya ajabu, naona watu wamevaa mashuka meupe, silali usiku. Nikaja nikabeba mimba, hata mamangu alikuwa hajui. Nikalala usiku, nikaota niko barabarani, mama mmoja akaniambia nataka utoe hiyo mimba. Mimi nikamkatalia, akanilazimisha kweli, nakupa hela ukatoa. Nikamwambia hapana, siwezi kutoa. Kesho yake asubuhi nikaamka, nikafua, nikamaliza, kiuno kikaanza kuuma, nikajua ni kawaida tu. Wakati naenda kuoga nikaona na bleed. Nikakaa siku ya kwanza nikajua ni hali ya kawaida. Siku ya pili hali ikazidi kuwa mbaya, nikaenda hospitali nikaambiwa bahati mbaya mimba imeshaharibika. Na siku ya kwanza nakuja hapa maombi, nilikuwa njiani, sikutamani kuja, nikalazimishwa twende, lakini niko barabarani sitamani hata kuja. Nikasikia kizunguzungu kidogo nianguke, lakini mamangu mdogo akaniambia twende tu, huyo ni shetani na ashindwe. Nikaja nikafika, yakaanza maombi, na vile vitu ambavyo nilikuwa nalishwa usiku nilivitapika vyote kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu. Nikaja nikabeba mimba nyingine ambayo ninayo sasa hivi. Nikaanza tena kuumwa kiuno, niliuma sana, nikatumia dawa lakini hamna kitu. Na ndo siku hiyo ya kwanza nakuja hapa, nabii akaanza maombi, kiuno kiliungua jamani, niliungua. Usiku silali, nakuwa na kazi tu, naamka najiangalia, je, na hii imeharibika au? Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi sisikii maumivu yoyote. Namshukuru Mungu na nina imani nitajifungua salama.